Wakulima wa kahawa kiwanda cha Gititu kaunti ya Kiambu wameanzisha rasmi kitengo cha kuchoma, kusaga na kufungasha kahawa yao, hatua wanayosema italeta mapinduzi katika sekta hiyo kwa kuongeza thamani ya mazao yao na kuongeza mapato. Kupitia uwekezaji huo, wakulima hawatalazimika tena kusafirisha kahawa yao hadi maeneo mengine kwa ajili ya kuchomwa na kusindikwa, jambo ambalo limekuwa likiongezea gharama za uzalishaji. Badala yake, kahawa hiyo itachakatwa na kufungashwa katika kiwanda hicho kabla ya kuingia sokoni. Viongozi wa kiwanda wanasema hatua hiyo itawezesha kuuza kahawa chini ya chapa yao wenyewe, hivyo basi kufungua masoko mapya ya ndani na ya kimataifa, huku wakulima wakinufaika na bei bora na mapato makubwa kutokana na kila zao.
Ile shilingi ambayo itapatikana juu inaongezea rate, kwa hivyo mkulima pia atafaidi zaidi.
Having this kind of laboratory, he or she will be able to taste, and if he would like the coffee, our coffee, he will buy it directly because he has tasted. He's not waiting for that coffee to go to the NCE level. He has gone to the source and have liked the coffee and will definitely place an order.
Tungeuliza serikali itimize ile naambia wakulima, kwa sababu wakulima wamengoja miaka nenda miaka rudi, haijawahi kupata kitu. Madeni walisema tufanyia madeni yote ifutwe, tuwe hatuna madeni, lakini ingali na shida.
Mkulima alipwe kulingana na kazi ile ambaye amefanya mzuri. Yule mwingine akiona kuna tofauti kati yake na huyo mwingine na wako kwa kijiji moja, kwa factory moja, ataweka bidii pia yeye.
Ni taarifa ambayo mtazamaji bila shaka ina